Isma, nisikilize kwa makini. Kuwa makini na mwanamke unayeishi naye. Sio mtu mzuri kabisa. Anapanga kukuangamiza. Anapanga kukuangamiza. Anapanga kukuangamiza.
Vipi wewe? Mbona tunashtuana usiku? Kuna shida gani?
Ni ndoto tu mke wangu.
Ndoto? Ndoto gani?
Nimeota ndoto mbaya sana. Ila usijali, nitakusimulia kesho.
Kumbe ndoto. Jamani, tukuje kunioa kwa pressure. Hebu lala huko. Hivi wewe, muda wote tangu uanze kuosha hivi vyombo, eh? Haumalizi tu? Mbona uko mvivu kiasi hiki wewe? Eh? Naongea na wewe, mbona unijibu?
Nisamehe mke wangu, namalizia sasa hivi tu.
Nyoko nyoko nyoko. Sasa nirudi nikute hujapika chakula wala hujanitekea maji ya kukoga, ndio utanijua mimi ni nani. Kenge wewe.
Oh yeah. Alizio hali moyoni maumivu naumia, najihisi mnyonge.
Usiogope. Sipo hapa kwa nia mbaya. Nipo kwa ajili ya kukusaidia. Najua kila kitu kinachoendelea. Najua mateso yote unaopitia. Naomba nisamehe. Pengine mimi ndio chanzo cha matatizo haya. Na kuahidi nitashirikiana nawe bega kwa bega kulitatua tatizo hili. Kwa sasa jifanye mpumbavu, ushindi wako unakuja.
Nimekuja tena mama.
Karibu, maana hapa tena pashakuwa kama nyumbani sasa.
Asante sana mama. Kwanza nakushukuru kwa kazi ambazo umenifanyia mara ya kwanza. Yaani zimeenda kama vile nilivyokuwa nataka. Yaani kwa sasa mimi pale nyumbani ndo mwanaume. Kila kitu kinaenda kama nilivyokuwa nataka.
Sawa sawa. Sasa leo umekuja, una jambo gani lingine?
Mama, nimekuja na jambo moja. Na jambo hili ni kubwa. Kitu ambacho nakitaka yule mwanaume tumpoteze kabisa. Yaani sitaki kumuona. Ili niweze kumiliki nyumba na kila kilichokuwa chake. Sijui mama tunaweza tukafanikiwa.
Aha. Inawezekana. Kama hivyo ndo unavyotaka, inawezekana. Inawezekana kabisa. Sasa subiri nikupe dawa. Hii dawa unapokwenda nyumbani kwako uiweke nje. Alafu unamtilia kwenye maji ya kuoga.
Anaoga yeye peke yake. Umenielewa?
Nimekuelewa mama.
Nenda katumie hiyo dawa, itakusaidia.
Asante mama. Nitakuja kukupa mrejesho.
Sawa. Sawa.
Uwe na wakati mwema mama.
Haya, asante. Mimi ndo mpambaike bwana. Wewe nenda katumie hiyo dawa. Itakusaidia, hakuna matatizo yoyote, itakwenda sawa sawa na utafanikiwa.
Karibu sana.
Mzee bwana, mimi kilichonileta hapa kwako leo nimekuja kumshtakia mwenzangu. Mwenzangu bwana amebadilika sana. Amekuwa sio yule tena ambaye nilidhani pengine tungeishi kwa amani.
Kabadilika kaweje?
Amebadilika tu mzee. Yaani ni bila sababu ya msingi yani. Amekuwa sio yule tena. Sawa bwana. Hapa ninavyokuambia hapa mzee. Kufua nafua mimi. Kupika napika mimi.
Hasa mkwe wangu, kitu cha kufua, cha kupika, cha kuosha vyombo. Sasa hizo kazi kweli hizo? Mimi mbona napika? Mimi napika nafua, naosha vyombo safi. Mimi kuja kitu cha maana. Oh, baba, sio na nini? Wewe upuuzi.
Mzee, lakini hii sio sawa. Yule ni mtoto wa kike. Natakiwa anitimizie mimi mahitaji yangu, ikiwa ni pamoja na kunisaidia vitu kama hivyo. Mzee, kumbuka mimi nimemoa mwanao, sawa bwana, naishi na mwanao ili anisaidie vitu kama hivyo. Anisaidie kuosha vyombo, kupika. Sasa hapo unavyoniona, hata unyumba pia mwanao mimi ananinyima. Sasa mzee wangu, hii sio sawa.
Sikiza nikwambie kitu. Au maneno ongea ya kipuuzi. Haya na mashiko. Naomba nyanyuka uondoke. Sina mjadala.
Mzee, mimi mpaka unyumba nanyimwa mzee wangu.
Bwana unyumba nini wewe? Ah? Puuzi wewe.
Oh, yeah. Hali sio hali, moyoni maumivu naumia, najihisi mnyonge, nabaki nalia, machungu mazito mazito ninayopitia. Ona nie aje kunisaidia.
Baba.
Wewe bwana. Ah, mama huyo. Ah, niko nafungua fungua nani mabata huku. Niko napapa chakula bata.
Baba, mbona unanipigia simu ya ghafla hivi? Vipi, kuna shida gani?
Hapa kuna shida kubwa wala ndogo. Hapa alikuja yule mwenzio. Kaja kushitaki. Kaniambia baba, mimi napigwa. Naosha vyombo, napika, nachota maji. Sasa nikamwambia mkwe wangu hizo nazo shida. Nikamwambia mimi mzee mimi napika mimi, naosha vyombo, nafua. Mbona hakuna shida? Oh, kanipiga. Nikamwambia mazoezi moja hapo lazima mchangamshe. Sangeka kuna damu yako imilala. Au nimekosea mwanangu?
Yaani laiti angekuwa anajua kwamba babangu mwenyewe ni Osama, hata asingekuja hapa. Maana mimi mwenyewe nimetoka zangu huko kwa mtaalamu kuchukua kitu hiki.
Kitu. Nakiona iko kitu.
Sasa baba, nachotaka kukifanya yule mtu pale nyumbani pale.
Ndio mwanangu.
Nataka kumuondoa nimpeperushie mbali. Nyumba ile inakuwa mali yetu.
Sawa sana, ile nyumba hiyo ya kwetu ya tofali mzuri, afai na umeme, ile nyumba ile itakuwa ya kwetu. Hapa ili banda ili Tunafugia bata na kutafuta mtu hapa atuangalizie angalizie tu. Haina shida. Mwanangu mimi nakuamini. Wewe ndio mwanangu mkubwa ulibakia. Tika tika. Hatari mwanangu, nakuamini. Endelea mwanangu.
Naomba kwanza uniache niende nikawahi.
Ndio.
Maana masharti ya mganga ambayo nimepata. Yaani yule ndio nikamrekebishie sasa hivi. Yaani sasa hivi. Sitaki kabisa yani siku ya leo ipite.
Asa kwa mganga hapo sikusata kitu kimoja. Fuatisha masharti, usikosee mwanangu. Ukikosea tu umeharibu. Tutakosa banda lile.
Sawa baba.
Nimekuamini mwanangu. Mwai mwai, wai mama wai.
Haya baba. Haya.
Ah, mwanangu mwenyewe. Ah, mwanangu kanenipa mimi mwembamba. Ah, mwenye kachukua mwanangu. Ah. Ah, mwanangu we. Ah, sina sheta mimi mwanangu.
Haya, nikusaidie nini? Nikusaidie nini?
Umehusika kuniua tena bila huruma. Umehusika kumloga mume wangu na kufanya anafanyishwa kazi kama ndondocha. Tena umetoa dawa ya kufanya mume wangu ahame pale nyumbani kwenye nyumba aliyojenga mimi na yeye. Sasa kilichonileta hapa ni kuchukua uhai wako ili uache kuwasaidia watu wanaodhulumu mali za watu.
Wewe si kivuli tu wewe. Yaani kama mimi niliweza kukuua wewe wakati unatembea kama binadamu, sasa hivi mimi wewe utanifanya nini? Wewe si kivuli tu.
Mimi ni kivuli eh? Sasa ngoja nikuonyeshe.